It's another beautiful day, another beautiful month, another beautiful time. As normal as usual, tumekutana hapa hapa kwenye chemba nambari moja kabisa la burudani Afrika Mashariki. Naongelea Middlesimba na being the MIC as normal as usual, Mr. MIDDLE, that's my name, Middlesimba, niko hewani. Jamani, hatuna budi kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana tena kwa mara nyingine mwezi huu, mwezi Novemba. Tumemaliza mwezi Oktoba salama kabisa, na kama ulikutana maswaibu ya hapa na pale, basi ni sehemu ya maisha. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa yote. Jamani, as normal as usual, tumekuja hapa kuletea orodha ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwa mwezi Oktoba. Tumemaliza mwezi Oktoba, so nakuletea orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kuanzia tarehe 1 mwezi Oktoba mpaka tarehe 31 mwezi Oktoba kwenye mtandao wa YouTube. Wasanii walioingiza idadi kubwa zaidi ya watazamaji kwenye mtandao wa YouTube kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2021 kutokea hapa nchini Tanzania. Bila kupoteza muda wala kupepesa pepesa macho, naomba tuanze na nafasi ya 10. Tutaangalia nafasi ya 10, nafasi ya 9, nafasi ya 8, nafasi ya 7, nafasi ya 6, nafasi ya 5, nafasi ya 4 mpaka nafasi ya kwanza. Kuna wasanii ambao wameingia wapya kabisa kwenye hiyo orodha. Nambari 1 atakuwa ni nani? Nambari 2 atakuwa ni nani? Nambari 3 ni nani? Kaa kwa kutulia alafu nisikilize mwanzo mwisho. Nafasi ya 10 kwa mwezi Oktoba imeshikwa na anaitwa mzee wa Biatam, anaitwa Marioo. Ameingiza jumla ya views au watazamaji milioni 2.9 kwa mwezi Oktoba peke yake. So Marioo anakamata nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inakamatwa na msanii mpya kabisa chini ya record label ya Next Level Music, anaitwa Mac Voice. Yeye ametambulishwa mwezi uliopita na yeye tunaambiwa kwamba anashika nafasi ya 9 baada ya kuingiza jumla ya views milioni 3.1. Hongera sana Mac Voice kwa kuweza kuingia kwenye hiyo orodha. Nafasi ya 8 inashikwa na Nandy. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Oktoba peke yake ameingiza jumla ya views milioni 4.73. So Nandy anakamata nafasi ya 8. Nafasi ya 7 inashikwa na Lava Lava, Mr. Lovebite. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Oktoba peke yake ameingiza jumla ya views milioni 4.77. Nafasi ya 6 inakamatwa na Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Oktoba peke yake ameingiza jumla ya views milioni 11.3. Jamani, tumeangalia kuanzia nafasi ya 10, nafasi ya 9, nafasi ya 8, nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 6. Tutaenda kuangalia wale wasanii walionyosha zaidi, wasanii watano walionyosha zaidi kwa mwezi Oktoba au walioingiza jumla ya views nyingi zaidi kwa mwezi Oktoba peke yake. Nafasi ya 5 inashikwa na Zuchu all the way kutoka WCB Wasafi. Yetu tunaambiwa kwamba kwa mwezi Oktoba peke yake ameingiza jumla ya views milioni 11.4. Amekaribiana kabisa na Mbosso Khan, wamezidiana pointi chache sana hapo. Nafasi ya 4 inashikwa na msanii wa muziki kutoka record label ya Konde Music Worldwide na ni CEO wa record label hiyo, anaitwa Harmonize. Yetu tunaambiwa kwamba kwa mwezi Oktoba peke yake ameingiza jumla ya views milioni 11.8. So anakamata nafasi ya 4. Tunaenda kuangalia wasanii watatu na watu wapigie makofi as normal as usual waliofanya vizuri zaidi kwa mwezi Oktoba kwenye mtandao wa YouTube. Hawa tutawapigia makofi. Nambari 3, nambari 2 mpaka nambari 1. Nafasi ya 3 inakamatwa na anaitwa ALIKIBA, CEO wa record label ya Kings Music Records. Makofi kwake tafadhali. Mtu akifanya vizuri basi hatuna budi kumpongeza. ALIKIBA yetu tunaambiwa kwamba kwa mwezi Oktoba peke yake ameingiza jumla ya views milioni 13.6. Ameachia albamu yake ya Ziono, imemwezesha kukamata nafasi za juu kabisa kwenye orodha hii. Amekamata nafasi ya 3 kwa mwezi Oktoba. Nafasi ya pili amekamata anaitwa Vivan Boy RAYVANNY. Makofi kwake tafadhali. RAYVANNY tunaambiwa kwamba kwa mwezi Oktoba peke yake ameingiza jumla ya views milioni 20.9. Hongera sana RAYVANNY, na ame maintain yeye karibia kila mwezi anakamata nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza Jamani, kuna haja ya kumtaja? Nafasi ya kwanza as normal as usual amekamata nguli wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Diamond Platnumz. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Oktoba peke yake ameingiza jumla ya views milioni 33.6. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Diamond ameweza ku maintain. Huwezi amini ndiye msanii ambaye amekaa kwenye top kabisa ya hizi charts kwa miezi yote 10 tangu mwaka 2021 uanze. Nakumbuka Januari 2021 aliingiza jumla ya views milioni 36 na kukamata nafasi ya kwanza, huku RAYVANNY akiwa nafasi ya pili na Zuchu akiwa nafasi ya tatu. Hiyo ilikuwa ni mwezi Januari. Mwezi Februari akakamata nafasi ya kwanza tena akiwa na jumla ya views zaidi ya milioni 33, Zuchu akiwa wa pili na RAYVANNY wa tatu. Alafu mwezi March akakamata nafasi ya kwanza tena akiwa na jumla ya views milioni 84. Can you imagine, mwezi mmoja, huku RAYVANNY akikamata nafasi ya pili na Zuchu akikamata nafasi ya tatu. Huo ulikuwa ni mwezi March. Lakini mwezi April akakamata nafasi ya kwanza tena akiwa na jumla ya views milioni 26, huku RAYVANNY akiwa nafasi ya pili milioni 19 na Harmonize akiwa nafasi ya tatu milioni 17. Hiyo ilikuwa ni mwezi April. Lakini mwezi Mei akakamata nafasi ya kwanza tena akiwa na jumla ya views milioni 26.7, huku RAYVANNY akikamata nafasi ya pili akiwa na jumla ya views milioni 19.8 na Mbosso akiwa na views milioni 18.6 akakamata nafasi ya tatu. Mwezi June Diamond Platnumz tena akakamata nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya views milioni 29.7, huku Zuchu akiwa nafasi ya pili na views milioni 18.6 na Mbosso akikamata nafasi ya tatu. Lakini mwezi Julai, mwezi wa 8, Diamond tena nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya views milioni 33.4 na RAYVANNY akikamata nafasi ya pili akiwa na jumla ya views milioni 21.5, Zuchu nafasi ya tatu. Mwezi August, mwezi wa 8, Diamond tena nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya views milioni 33.9, RAYVANNY nafasi ya pili milioni 23.4, Harmonize nafasi ya tatu milioni 16.7. Mwezi Septemba, Diamond tena nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya views milioni 38.1, RAYVANNY nafasi ya pili milioni 21.3, huku Harmonize nafasi ya tatu milioni 13.9. Na mwezi Oktoba ndo huo tena Diamond nafasi ya kwanza tena. So jamaa ameweza kumaintain, na hii ndo maana halisi ya msanii mkubwa. Consistency is the key, wazungu wanakuambia hivyo. Jitahidi kidogo kumaintain ili uwepo pale ambapo unatakiwa kuwa kila siku. Jamani, so orodha ya Oktoba imetoka na Diamond ameongoza kwa mara nyingine tena. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time. Bye.